Shosti. Kwema huko kwako nakwambia.
Na umekuja kama umerudi kama una hey, nilikuwa nadhani ushaishi Nairobi ukasahau na hizo Kiswahili za coast.
Hatuwezi sawa. Wajua hii lugha ni kwa mandani kwa ndani. Hata na mwenzangu mpotea. Ulikuwa umeenda?
Nilikuwa nimeenda home. Nimekaa home kukaa.
Nashangaa mwenzangu.
Nilikuwa nimeenda, anko yangu alikuwa amenini. Alikuwa mgonjwa.
Wavimumunya kweli. Alafu nkuja na miela ujue mtoto wa kike. No.
Ah, hizo tu ndio unapewa tu kama unajua sasa kama unatoka kwa wenyu unarudi kwa bwana. Lazima wa nini?
Bwana yupi basi?
Wa...
Bwana mwenyewe hana lolote. Siku zote nakwambia. Mimi ndo nitakupa umbea mpaka ushangae.
Nini ilifanyika?
Nakwambia utanona na umbea. Yule si mume yule.
Nini mbaya?
Alo, wauliza.
Na si uniambie yawa.
Usiulize usingizi kwa teja.
Niambie.
Mwanaume hana lolote yule. Aha.
Alifanya nini raundi?
Siku utakuja mfumania hivi nakwambia. Ndoa utaikimbia na wala mimi utansifia. Hatari.
Sema.
Lensa, mwanangu,
Si wazi.
Ah, usharudi babe.
Abdalla, mwanangu, nini unafanya na mpenzi wa bibi here?
Wasemaje Odiero? Jama jama la kujituma bibi vipi nawe? Acha hizo.
We kile we huyu mwanangu mnafanya nini na bibi ya wenyewe kwa nyani?
Si amekuja kupiga story yao.
Sasa story unapiga na wanawake mwanangu wewe. Vipi wewe yuwafanya nini kwa wewe wenyewe na
Halo.
Ulikuwa unasema Diera amefanya nini?
bibie?
Wewe pia nikome wewe.
Kila saa uko na wanawake, kila saa wanawake, story ya wana. Wewe ni mwanamke.
Amekuja
You have nguo ndogo ya mwanamke.
amenikawia yawa, si nilikuwa nimeenda nyumbani.
Amekukawia gani? Amekukawia nini?
Mwambie huyu.
Hey, jirani
Eh.
Mwanaume siku zote ana mdomo.
akiona mwingine amerudi.
Hakuna kitu ya mdomo, kaa kwako, kaa huko kwako. Kama unakuja kunitembelea ni ngoja nikitoka kibarua.
Mimi nakuulizaje?
Si kila saa na bibi ya wenyewe, bibi ya wenyewe.
Mimi nakuulizaje Odiero? Kinachokukasirisha ni kipi? Unkosa kazi ulikoenda ama shida nini?
Hakuna kinachokikasirika.
Siuliza hata kama umpikie upewe chakula jamani.
Unafanya nini kwa nyumba ya wenyewe na bibi ya mtu?
Kwani nakaa kitandani mimi? Hata mwenyewe nakaa kando.
Mbona iwakaa hapo kwa ni karibu na kitandani?
Hata mwenyewe nakaa kando.
Hey.
Bwana jiheshimu bwana, heshimu hiyo kitandarua ya
Ah. Wewe ndo ujiheshimu. Tena ukienda sana ndo alitibua ujue.
Unanitebua nini?
Na kutonesha kidonda sasa hivi.
Kidonda gani hiyo?
Ah, usinitibue kabisa.
Hapa utakuwa hata unakula hapa lezi kila saa nikulete stori zingine, stori zingine zenye ziko. Amekuja kukupatia fitina hapa. Mwanangu wewe.
Wamsikiza huyo. Wewe jisikia mdomo wako
Wacha
Wewe mwanangu.
wewe.
aseme, wacha aseme nini?
Aseme nini? Usilete hiyo mdomo yako hapa kwangu.
Ah.
Usije kaleta mdomo hapa bwana.
Hebu nipe 1000 kwanza nisiseme.
1000 ya nini? 1000 ya nini?
Nipe 1000 nisiseme.
Nini ilifanyika?
Takribani wewe.
Ah.
Nini
Hakuna kitu anakuambia.
Nipe 1000 ndo nisiseme.
abe?
Hakuna kitu unaniambia bwana.
Usinilete mdomo wako, usinilete mdomo wako.
Eh. Mwanangu, hakuna mdomo yenye nimekuletea mimi, nimekuja kwangu na nimelipwa.
Mwanaume huyu bwege kabisa huyu.
Hakuna bwege hapo bwana.
Wewe ukitoka hivi kidogo mwanaume aleta vibibi vingine. Siku naja hapa.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu wewe.
Halo, halo.
Mwanangu, usije kaleta kuharibu ndoa ya watu hapa na Kiswahili ya ujinga wewe.
Tena tu hapo taimbo. Ah, usinivuruge. Wala sishtuki na sibabaiki.
Unababaika nini hapo? Unadhani ukikuja hapa na stori ya uongo utapewa kitu?
Utajua nazaliwa pwani.
Wacha mdomo.
Lensa nisikize. Mwanamke we mrembo ila huyu akureplace siku zote.
Hakuna hela hapo.
Juzi nakuja hapa kuomba chumvi. Napata mtoto mweupe mashallah. Mtoto amvaa white.
Mtoto mweupe mgani? Mtoto mweupe mgani?
Hana lolote, mtoto hana nyota, wamweka hapa wamreplace huyu sababu ameenda nyumbani kwa shida zake.
Unasikia vitu wanasema Lensa.
Ah.
Yaani ulileta msichana mwingine hapa.
Mchana mgani nilileta?
Hizo ndo taarifa unayo.
Mbona iwaleta mdomo wewe kuharibu ndoani ya mwenzie?
Kwa taarifa yako,
Ilikuwa usiku.
Mbona iwaharibu ndoa?
alikuwa yatafuta hicho nishampa chake.
Na chafu wewe mwanangu wewe unanijua kweli?
Usinitoneshe kabisa.
Unanijua unakuja hapa kwa hakuna sira hapo Lensa.
Wacha kutoa sira. Wacha kutoa sira mimi.
Huyu anaongeanga vitu zingine kama ni kama hata akili yake iko sawa.
Kila siku nataka kupigana.
Ai.
Haiko sawa vipi?
Eh.
Ushanipima wewe. Tena kwanza koma.
Wewe mbona una kila saa mwanaume ametembea hapa mguu tupu, akienda choo mguu tupu, akienda choo mguu tupu, sijui anatafuta nini huyu.
Mdomo wako akaviazi karai hivyo, kwanza nitakuja kukomesha siku moja wewe.
Wewe mchawi wewe. Wewe kwa kuja kwa jini, kwa kuja kwa jini.
Ushasikia habari lakini unayo eti. Tena sio mmoja.
Habari gani? Sasa unasikia huyu?
Wanawake wengi. Juzi ankuwa na mwingine nakwambia ambeba hivi mashallah.
Huyu akili yake imeruka, ametoka jela ya Shimo la Tewa.
Mwanamke akitembea tingisha dunia nzima hivi.
Utapatwa, utapatwa. Nakumbuka unadhani umejificha Nairobi umekimbia Shimo la Tewa, utapatwa.
Oh. Ah, shimo la tewa kwio.
Utaelezewa kwiu.
Shimo la tewa kwetu kule.
Eh.
Twaingia twatoka kama nyumbani.
Kila saa kukuja kupeana fitina, toka kwangu mwanangu.
Ah.
Toka kwangu usije kaleta zogo hapa.
Aha.
Waleta zogo kwa nyumba ya nyumba yake.
Lensa, kwa taarifa yake nakupatia vako.
Toka kwangu bwana. Mfanye mfanyo kabla mfanye hajafanyikia.
Mifanyo yako yakaa kama mabenda na mbirimbi za Mombasa.
Akwenda huko usije kaniletea zogo kwa kwangu wewe mwanangu.
Wala tutatiziki.
Waleta nini kuleta mdomo hapa kama mwanamke?
Nishakupasha mwanamke yukuacha leo leo.
We vipi waleta mdomo huyu mwanaume? Wajua nini yeye kukaleta zogo? Kati yangu na yako yuwasema nini wewe? Sinilete mdomo mimi.
Yaani ulileta wanawake kwa hii nyumba.
Sasa wewe pia unaamini huyu mtu anakaa mdomo kila saa.
Si anataka kuharibu juu anajua. Si nilisikia mlikuwa na yeye hapa siku siku kwa hapa.
Nilikuwa na yeye nikifanya nini?
Mimi hiyo story yenu mimi najua.
Nilikuwa na yeye nikifanya nini?
Sasa mimi naweza leta mwanamke kwa kitanda hii.
Amesema aliingia kuomba chumvi akakupata na mwanamke hapa.
Mimi. Mwanamke mgani?
Alivaa white. Mimi najua ni mwanamke.
Mimi naweza vaa white.
Huyo mwanamke alivaa white.
Mimi naweza katia msichana amevaa white.
Hujasikia akisema? Ndio maana ulikuwa unamkataza asiongee.
Asiongee nini? Huyu anajua kitu anasema.
The guilty one runs away.
Guilty gani? Guilty gani? Hakuna mtu ana run away hapa. Yeye analeta mdomo huyu mkosi, huyu mwanangu huyu. Juzi amekuja hapa na kelele kelele kelele. Hakuna kitu anajua. Mimi naweza leta mwanamke ka hapa. Atalala wapi? Atalala wapi? Hata ukiita mtu akuja kufulie nguo umlipe ni because of unemployment.
Uko na nguo ya kufuliwa.
Kwani hizi nguo nimevaa ni za?
Si uko na tu na hii na apron.
Sasa unamwamini? Unaamini bwana wako ama unaamini mwanangu? Amini mmoja basi. Mimi sifanyi hizo vitu mnafanya ati sasa mna cover up. Mimi I know myself bwana. Mimi siwezi nikalala leta mwanamke hapa ati alale hapa.
Yaani hiyo ni madharau gani?
Hakuna madharau hapo.
Umelala na mwanamke hapa na unanipigia simu.
Nani uliona? Uliona? Uliona?
Umelala na bibi mwingine hapa na mimi unanipigia simu nirudi.
Go with the evidence, go with evidence, don't go with awinjo.
Unajua hata ndio aliniambia kuna mwanamke alitoka hapa.
Udione.
Huyo pia kijana pia akaniambia the same thing.
Kijana sasa unawaamini na unajua wanipendangi juu mimi ndio nimeendelea kwa hii ploti. Umewaamini? Nani yako kwa stable marriage hapa kwa hii ploti? Nani yako na stable marriage? Wacha kusikia mambo ya watu itakurudisha kwenyu. Na miaka pia inaenda. Kaa kwa ndoa pole pole, wachana na mambo ya watu. Mtu ametoka mwanangu huko anakuja kuharibia. Tumekaa na wewe miaka ngapi? Mtu amekuja hapa last week anataka kukuharibia ndoa juu ya muongo. Wewe msichana aliona hapa alikuja kufua nguo. Si umepata nguo ni safi hapo. Na alimpata kwa barabara akilia ati anatafuta kazi ya kufua nguo na hajapata kibarua.
Mtu anatafuta kazi ya kufua anakaa kwa kitanda.
Kuja hapa na. Kwani kitanda gani? Yeye alikuja kuwa wapi akikaa kwa kitanda?
Mwanangu amesema alimpata.
Huyo msichana nilimwacha hapa na nikamwambia hiyo kifungu niwekee hapo chini ya mawe. Akiosha manguo hapa. Alikuwa amelala kwa kitanda wapi? Wacha kuleta hiyo mchezo yako. Mtu usiharibu ndoa yako kwa kitu kidogo yenye hujui.
Okay.
Si ati sasa wewe akili yako unataka tu kitu yenye ndio uende huko na kwa watu wako huko nje ati juu nilifanya. Hakuna kitu nilifanya hapo.
Mi hakuna mtu naenda na kwake huko nje.
Kwani mimi nimejenga sina akili aje naweza leta mwanamke hapa hata kama na watu wanaona hapo. Bibi Odi wako hapo, Masai yako hapo kila saa. Ameshindanga hapo, amekaa hapo. Nani amekaa hapo? Mwanangu huyu. Kama yeye ako na mambo yake anasema. Kama anakutaka anasema. Anawachiwa kama anaweza. Mimi sina time ya kubishana na watu.
Okay.
Hakuna mambo na okay. Wacha kusikia mambo ya watu.
Wacha niache kwa roho ya kwa roho ya Yesu.
Mimi siwezi kukucheat. Mimi am not a cheater. I'm not a cheater.
Na si unipe pesa niende ninunue chakula.
Acha nitoe kwa M-Pesa.
Sawa.